Nakupa hii ni ipo hivi. Baka akienda pale Liverpool, Van Dijk anakaa nje. Baka akienda Liver, Maguire anakaa nje.
Kizembe.
Huu ndio uhalisia. Kwa kaka, wewe usianze kutafuta sijui Chama kafanya nini, Chama kafanya nini, bado kesho Chama kafanya nini, sijui Chama kafanya nini. Kilichokuwa hapa, Chama kapunguza majukumu ndani ya uwanja.
Lakini mbona alikuwa anasema kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mpira wa Yanga hawezi nini na hii kwamba wakasi Chama huyo.
Wewe uliona bara lake? Roho mbaya, mimi si nikwambia kuna watu bundi. Bundi wana roho mbaya kweli kweli. Yaani bundi wana roho nyeusi kweli kweli. Yaani bundi hawafai hata kuishi na binadamu. Wanamwombea mabaya Chama usiku na mchana. Na tuwaambie, wakileta imani za kishirikina, sisi ni washirikina zaidi yao. Yaani wakileta imani za kishirikina kwa Triple C, tukimuona Chama kawa kama Maxi ule msimu katikati kapoteza mechi tatu, hatujui nini kilichomkuta. Magoma na wenzake wataeleza.
Magoma.
Magoma na wenzake wataeleza
Maana yake nini? Watakuwa wamehusika.
kilichomponza Chama. Sio kwa high performance ile, performance ya high level kaka. Alafu kirahisi Chama apotee. Triple C tupo naye. Mechi ya kwanza, friend mechi ndani ya kikosi first 11, dakika 61 amecheza. Dakika 61 ndo anaenda kupumzika Chama. Wewe unafanya mzaa nini wewe? Wewe unahangaika na Ali Awesu ana miaka 30, sasa hivi ana wajukuu. Ali Awesu ana wajukuu.
Ali.
Ali Awesu wa KMC ana Ali Awesu wa KMC ana wajukuu watatu.
Awesu Ali. Huyo mchezaji au mzazi.
Babu kabisa, mtu mzima. Alafu anasema wana vijana. Wamesajili babu, pana mchezaji na mzazi yule babu. Sio basi tuna wazee. Wao wamesajili babu, wale Awesu ana wajukuu. Kwani uongo?
Umewaona VAR.
Mimi ndio nikaitwa Vario. Yaani wewe muda ambao unautumia wewe kutafuta habari zako, ndio muda mimi nafuatilia kuchunguza maisha ya wachezaji.
Unafikiria.
Wewe una habari kama Kwale yule ni mtu mzima yule. Kwale.
Mukwala.
Mtu mzima yule. Kapunguza miaka tu. Lakini sisi tuna wachezaji ambao ni wadogo, nyinyi mnawaita wazee. Leo Jean Otas Bariki ana miaka 23 unamuita mtu mzima. Kweli una akili?
Unataka kusemaje? Mukwala na Jean Otos.
Baba na mtoto.
Ah bwana.
Bariki mtoto, Mukwala baba.
Dread zinakudanganya.
Mimi ndo nakwambia sasa. We kama hutaki tusubiri. Kwa performance ile, Simba wasilete timu uwanjani. Na tunawaambia kwa sababu tunawataka. Wasipoleta timu uwanjani tunawafuata Bunju.
Eh?
Yaani wasipoleta timu uwanjani tunawafuata Bunju.
Uwanja wa mazoezi mnawafuata.
Kolo chakavu popote mlipo habari muipate. Wana tabia. Mechi siku imepangwa, wao wanaita sababu zao, sijui mvua, sijui nini. Tunawaambia hivi, msipoleta mechi uwanjani tunawafuata Bunju. Yaani Zege ya Ilali tarehe 8 tuonane. Zege ya Ilali. Yani msipoleta Bunju tunakuja huko huko kwenye uwanja wenu wa mkopo ule.
Bana niambie, Jean Otos Baleke anafunga goli la kufutia machozi. Wachezaji wa Young Africans wanaamka, moto unapelekwa. Bana niambie kwanza, ni mchezaji gani ambaye alikuvutia katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Augsburg katika mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki?
Screen protector Djigui Diarra. Tunapiga pirimirai kaka. Ila Djigui Diarra habari ingekuwa nyingine. Bila Djigui Diarra. Mimi sijui nyinyi mnafuatilia mpira.
Yeah.
Nyinyi mnafuatilia mpira. Ha? Nyinyi mpira mfuatilia au? Naona tu hapa tunatembea na Max. Bila Djigui Diarra mikono 100 Emmanuel Neuer wa Bayern Munich. Ndio Emmanuel Neuer wa Bongo, Djigui Diarra.
Ingekuwa kono la nyani.
Kule nyani unasema wewe. Ila hali ingekuwa ngumu.
Ugumu pamoja na kono la
Kidogo hali ingekuwa ngumu. Maana mwanaume amesevu sevu 4 kipindi cha kwanza.
4 jumlisha 2 kwa
Hicho ni kipindi cha kwanza, sevu 4.
za tatu
Cha pili kafuta sevu 3.
tatu jumla 7.
Ule ndo screen protector Djigui Diarra.
Kumbe ingekuwa zaidi ya kono la nyani.
Sasa nikusaidie kitu. Yule hakuingia kwenye tunzo za Afrika kugombania tano bora kwa bahati mbaya. Yule ameingia kugombania tano bora kwa uhakika wa kile anakachojua kukifanya. Brother, ukimtoa William wa Mamelodi hapa Afrika Alshanau waingii mikono ya Djigui Diarra.
Roman Williams.
Mimi hapa nilipo nina wasiwasi. Inawezekana msimu ujao Augsburg wakatuma ofa kumchukua Diarra. Kwanza ni sweep keeper, ni kipa ambaye akae golini. Miguuni ipo vizuri, mikononi ipo vizuri. Anajua mbaya. Namuona kama ule kipa wa nani wa Argentina.
Ulifuatilia ile ulifuatilia World Cup ya Faransa na Argentina?
Ile finali simua bwana.
Ya World Cup. My brother ni Djigui Diarra mtupu. Bila Diarra, mimi ukiniuliza nani man of the match kwako wewe Vario ya Bongo, Djigui Diarra screen protector. No doubt, bila kujali nani wala nani. Yes, very performance kwa kila mchezaji. Wamejitoa. Andambwile kapambana, Max usiseme, unamzungumzia Cedric Boka, dakika chache zilitosha kumpambanua. Clatous Chota Chama, Aziz Ki imekuwa ni sehemu ya maisha yake, ndio maana tumzungumzie.
Imekuwa kawaida kwake.
Unamzungumzia ishakuwa kaida kwake. Unazungumzia nani huyu Jean Otas Baleke? Zungumzie Prince Mpumelelo Dube, mashine ya maana. Yes, very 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 performance. Lakini shut up kwa Djigui Diarra. Saluti za hali ya juu, ule mwamba anajua sana. Yaani kama ukisema wachezaji waliogusa mpira mara nyingi, yeye ni katika mchezaji wa pili kugusa mpira mara nyingi katika wale wote waliocheza wote 22 wale. Lakini aliogusa mpira mara nyingi ni Djigui Diarra pengine. Golikipa wa hali ya juu. Kuna muda alikuwa anatoka golini. Anatoka kabisa na aliacha eneo la nani, eneo la nani la kwake penalty area box yake ile anaiacha kabisa, anasogea karibu karibu na mstari wa dimba. Nini kifundi? Nini tafsiri ya hichi anachokifanya kifundi? Yani anabana uwanja. Kwamba kama masenta kama mabeki walikuwa wamebaki wanne, basi bali tunakuwa watano. Na kama tayari mafullback wanakuwa washasafiri washaondoka, wamebaki masenta back wawili, wale masenta back wawili wakitanua, Diarra anakuwa watatu. Kitu kitakachomfanya Mudathir Yahya Abbas a drop aje atengeneze pyramid au atengeneze diamond ambayo itakuwa na wachezaji wanne. Kitu kinachomfanya namba 10 na namba 8 wa Augsburg ajikute hapo katikati ya watu wanne. Then ile mipira itagongwa, zitapigwa mipira mirefu pembeni, itamkuta alipo Boka na alipo kwa Sio Tahula yao. Na ndivyo walivyocheza Augsburg. Ukiangalia Augsburg walipokuwa wakianza mipira yao, walikuwa hawaanzi kwa mipira mirefu. Mipira yao inaanza kwa center back wawili then wanatanua. Alafu kitendo cha golikipa kuwa na mpira, wale mafullback wawili wa Augsburg walikuwa wanasafiri wanaondoka. Wanaenda kabisa juu kama mawinga. Then wale mawinga wa fullback wanani wa Augsburg wanaingia ndani. Kitu ambacho kinapelekea pale Young Africans eneo la 14, eneo la zone ya 14 tunajikuta tunakuwa na viungo watatu. Ukiongeza na wale mafullback wawili waliopanda juu wa Augsburg wanakuwa wangapi? Watano. Kitu ambacho Augsburg kule nyuma anajikuta baki na masenta back yao wawili na golikipa wao mmoja, ambacho ukichangia na namba 6 unajikuta wamebaki na 3 1 5.
Augsburg.
Augsburg.
Eh bwana, hebu niambie pia katika hilo.
Nikwambie kitu kimoja. Yanga tulikuwa tunatafuta backup muda mrefu sana ya Khalid Aucho full tank, na tukiri wazi Aucho ni top level ya mchezaji kwa sasa hivi hapa barani Afrika. Namba yake utaikuta labda kwa Aliou Dieng, umeelewa eh? Wa Al Ahly ndio namba yake unaweza kuikuta huko, sawa. Huwezi kukuta mchezaji wa kawaida kwenye eneo hilo. Lakini kwa msingi huo tukiri wazi, ujio wa Aziz Andabwile, hauwezi kufika level za Khalid Aucho, lakini kwenye asilimia 85 kumfuata wa 95 yupo. Ni tofauti kama ya pointi 10 tu kufika kwenye uwezo wa Khalid Aucho. Ni very very player, mchezaji wa tofauti kabisa, mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu. Hatukuona, yani nilikuwa naona mabuti, sikuona mwili wa Aziz Andabwile, nilikuwa naona magoti na njumu. Yani alikuwa anagonga tu kama nyoka, nge, kishika mpira nge, kishika mpira nge. Walitafutana pale. Sasa wewe una Aziz Andabwile unawekea Fabrice Luamba Ngoma na vyuma 80 mguu mmoja. Mfuta taswira kaka.